Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayatun qasiratun taqra'uha qabla ad-dukhuli fi al-imtihan yamunnu Allahu alayka bit-tawfiqi wan-najahi bi'ala darajatin wa takunu min al-awail. Aya fupi ndani mwa Qur'ani utakapoisoma kabla ya kuingia katika mtihani, basi Mola Tabaraka wa Taala atakuruzuku taufik na kufaulu katika mtihani wako kwa kupata daraja ya juu zaidi, vile vile kuwa wa mwanzo katika mtihani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam wa ba'd. Kila mmoja anatamani kwa mtoto wake afaulu katika mitihani, iwe mitihani yenyewe ni ya marhala ya chini ama marhala ya juu au marhala ya university, iwe ni katika mfano primary school ama iwe ni secondary school ama iwe ni university. Katika marhala yoyote ambayo kwamba mtoto anataka kufanya mtihani, basi hii ni zawadi ambayo kwamba na watunuku watoto wetu na watunuku ndugu zetu ambao kwamba wanakabiliwa na mitihani katika masomo yao, na bila shaka wanataka wafaulu katika mitihani yao. Na hii ni siri miongoni mwa siri za Qur'ani. Bila shaka kila mmoja katika wazazi, katika watoto anafurahi anapoona yeye amefaulu katika mtihani wake. Kama ni mzazi anafurahi likitajwa jina la mtoto wake ni kwamba yeye ni miongoni mwa waliofaulu katika mitihani yao, waliopata daraja za juu katika mitihani yao. Kadhalika mtoto mwenyewe anafurahia anapokuwa yeye amepata alama za juu katika mtihani wake, amefaulu, jina lake limetajwa, jina lake limeonekana katika magazeti mathalan ama vyombo vya habari. Ni fakhri kwake, ni fakhri kwa mujtama, ni fakhri kwa wazazi wake. Hiyo ndiyo matumuhat, matamanio, matarajio ya kila mzazi katika maisha, vile vile kila mtoto. Na mitihani bila shaka inawatia hofu sana watoto au wanafunzi, kwa maana yani huwa hajui ni kitu gani ambacho kwamba yeye kitakuja katika mtihani wake. Unampata yeye anajiandaa mashaallah vizuri katika mitihani, kwa ajili ya mitihani yake kufaulu, lakini huwa ana hofu kwa sababu mtihani mara nyingi unavyojua kwamba hujui ni kitu gani ambacho kwamba utaweza ukaulizwa katika somo lile ama katika mtihani ule. Kwa hivyo tukapenda tuweke video kama hii kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, watoto wetu wawe ni wenye kufaulu katika mitihani yao. Na bila shaka mtoto anapofaulu katika mitihani yake inakuwa ni sababu sasa ya kusongea mbele katika masomo yake. Ikiwa ni mfano ni shule ya chini primary mathalan, basi inakuwa ni fursa yeye kusongea mbele kwenda katika shule ya upili. Na ikiwa amepata alama za juu katika primary, bila shaka inakuwa sasa anapata shule mzuri ambayo itamsaidia kuweza kusongea mbele katika, yani kupata shule mzuri ya kusongea mbele katika masomo yake. Na vile vile akipata shule nzuri katika shule ya upili, kadhalika inakuwa ni fursa sasa anajengwa na kuweza kufaulu na kusongea mbele katika marhala nyingine ama marhala ya university. Kadhalika akifika katika marhala ya university ama chuo kikuu, akipata alama za juu inakuwa ni fursa kusongea mbele kufanya sasa master na vile vile mpaka PhD. Na mtu kama huyu anapofaulu katika mitihani yake inakuwa sasa ni mtu muhtaram, mtu anaheshimika, mtu anatambulika katika mujtamaa, na huwa anahitajika zaidi kuchangia katika masala mingi katika mujtamaa wake. Kwa hivyo video hii imekusudia kuwatunukia watoto wetu, ndugu zetu ambao kwamba wanakabiliwa na mitihani masomoni katika marhala tofauti tofauti. Na vile vile niliwahi kutanguliza kuelezea katika video zilizotangulia katika siri ya bismillah, siri ya suratul Fatiha, siri ya ayatul Kursi, faida na siri ya sura kama hizi ama aya kama hii katika kumfanya mtoto awe ni mwenye kufaulu katika mitihani yake.
Nimekusudia video kama hii kuelezea kwa njia nyingine, kwa sababu nataka watoto wetu wafaulu katika mitihani yao na waendelee katika masomo yao insha Allahu taala. Kinachohitajika ili uweze kufaulu katika mtihani, basi mtoto kama yule kabla ya kuingia anahitajika kwanza awe ametawadha, awe na wudhu na awe na tahara iliyokamilika. Kisha asome kabla ya kuingia katika kufanya mtihani, chumba cha mtihani, kwenye holi ya mtihani. Na katika mitihani yote unahitajika ufanye hivyo, yani usome kabla ya kuingia. Na utasoma nini? Utasoma aya ifuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, la takhaf innaka antal a'la. Hii ni aya ya 68 katika sura Taha. Na unachohitajika kusoma hii mara ngapi? Ni usome mara 313. Usome aya hii, la takhaf innaka antal a'la, la takhaf innaka antal a'la. Uisome mara 313 bila kuzidisha wala kupunguza. Uhakikishe umesoma mara 313. Na tumeelezea siri ya hizi idadi ya 313. Siri yake, miongoni mwa siri yake ni kwamba mitume wote aliwatumiliza Allah tabaraka wa taala katika anbiya na mursalin ni walikuwa ni 313 elfu 313 katika mursalina, afwan, katika mursalina peke yake ni 313, lakini wote katika anbiya ni 400,000, lakini wale mursalin ni 313. Kadhalika wale ambao kama walopigana vita vya Badri katika Waislamu ni 313. Kwa hivyo kuna siri ya hizi idadi, ada idadi yako 313. Kwa hivyo utasoma hiyo aya la takhaf innaka antal a'la, aya ya 68 ya sura Taha. Na ukishasoma unaingia kwenye qaa la mtihani, yani kwenye hiyo examination room au examination hall, hall la mtihani, yani mahali pa kufanyia mtihani. Na kabla ya kuanza kufanya mtihani wako, ukishachukua ile karatasi, sehemu ya mbele ambayo kwamba umeandika jina lako, umeandika index namba yako mathalan, pale juu yake ya hiyo karatasi, juu ya hiyo karatasi ambayo kwamba umeandika jina na index number, na pengine umeandika date ama whatever umeandika, utaandika neno hili la mukfanjal, la mukfanjal, yani ni herufi ya lam, mim, qaf, fa, nun, jim na lam. Lam, mim, qaf, fa, nun, jim na lam. Utaandika hili neno la mukfanjal, na huandiki kwa ile sehemu ambayo kwamba yenye wino la, utaandika sehemu ya juu ya ile kalamu. Kalamu iko na sehemu mbili, kuna sehemu ambayo kwamba ina kifiniko haina wino, na kuna sehemu ambayo kwamba iko na ya maandiko ya kuandika ambayo kwamba iko na ncha ya kuandika ama pini ya kuandika. La, usiandike kwa wino, sehemu ya wino, toa kile kifiniko, andika ile sehemu yake ya juu ya ile kalamu, na utaandika, yani bimaana haitaonekana, utaandika tu maandishi kwa ile karatasi bila kuonekana, bimaana hutoandika kwa sehemu ya wino, utaandika sehemu ya juu ya ile kalamu. Utaandika neno kama hilo la mukfanjal, sema ala dhahri alwaraq bi dhahri alqalam, kwa juu ya ile kalamu, kwamba si sehemu ambayo kwamba ni sehemu ambayo kwamba ni ya kuandika ya kutoa wino. Na jina hili kwa nini ama what is nini siri, ni siri ipi iliyoko katika jina kama hili? Siri yenyewe ya jina kama hili ni kwamba hili ni miongoni mwa majina ya malaika watukufu, malaika wakubwa katika ama asmaul almuluk ruhaniya, wafalme wakubwa wa kiruhani wa saba ambao kwamba wako juu ya anga. Na huyu ni mas'ul katika shuuni aluluwiya, mambo ya anga, mambo ya juu, ni miongoni mwa wafalme, na hiyo yajulikana katika ulum ya arruhaniya. Kwa hivyo utafanya hivyo Na si sharti kwa kuliandika hili jina, lakini ni vizuri uliandike hili jina kwenye karatasi, yani mbele ya karatasi pale ambapo umeandika jina lako na index number. Na utafanya hivi kusoma hiyo aya la takhaf innaka antal a'la kila mtihani ambao kwamba utaufanya katika yani mtihani wako, kwa mtihani wa taifa ama ni mtihani mwingine wowote, kila siku unapoingia katika mtihani, somo la mtihani, somo fulani, utafanya hivyo, utasoma hiyo aya 313 na vile vile utaandika hilo jina juu ya karatasi, yani katika ile sehemu ambapo umeandika jina lako na vile vile index number, na insha Allahu taala. Kisha utaendelea vile vile kuisoma hiyo aya baada ushamaliza mitihani katika faragha yako, katika nafasi yako, faragha yako, kwa kila siku utaisoma hiyo aya kwa idadi ya 313 mpaka matokeo yatangazwe, mpaka matokeo yatangazwe. Basi insha Allahu taala, na kuhakikishia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, utakuwa ni katika wale wa mwanzo katika waliofaulu kwenye mtihani huo insha Allah taala, kwa uwezo wa Allah, na kuhakikishia utakuwa ni katika wale ambao kwamba ni wa mwanzo waliofaulu katika mtihani huo. Mola tabaraka wa taala atuwafikie kila la kheri na ajalie watoto wetu insha Allah taala ni wenye kufaulu katika mitihani yao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.